Mmoja wetu tukiwa tukiliendea neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ndio umefika sasa hivi, unaweza ukamsalimia pia ukamshika mkono ukamwambia karibu katika nyumba ya Bwana. Unaweza ukampa tabasamu lingine zuri, afurahi, ajisikie yupo kwenye familia yake. Haleluya. Wiki hii ni wiki ya habari njema. Inawezekana kuna taarifa ambayo sio sahihi na itoka kwa watu wasio sahihi. Basi leo na habari njema kwa ajili yako kutoka kwa chanzo sahihi kwamba Mungu yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia katika uwepo wa Mungu, Mungu atakuhudumia.
Nitasema ndio. Wimbo mmoja. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio. Kisema nitasema Yesu, nitasema Yesu, Yesu wangu ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana Yesu, ndio. Nitasema, nitasema. Mimi nitasema ndio kwako Yesu, nitasema ndio kwako, ndio. Nitasema ndio Yesu, nitasema kwako ndio Yesu, ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, kwako nitasema ndio. Nitasema ndio kwako Yesu, maana wewe ni Jehova wangu Yesu, wewe. Nitasema ndio kwako Mungu wangu, nitasema ndio Bwana, ndio Bwana. Mimi nitasema ndio kwako, nitasema ndio kwako Yesu. Nitasema ndio. Mimi nitasema ndio kwako Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Nitasema ndio. Unaweza kumwambia Bwana, nitasema ndio Yesu, nitasema ndio kwako Bwana. Bwana, nitasema ndio kwako Jehova, maana wewe ndiye Jehova wangu Yesu. Ndio, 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 ndio Bwana, ndio Yesu, ndio kwako Yesu. Ninasema ndio kwako Yesu, nitasema ndio Bwana, ndio, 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 ndio kwako Yesu, ndio, ndio, ndio Bwana, nitasema kwako tu. Ukiniita nitasema Yesu, nitasema, nitasema ndio, ndio Bwana. Oh, ndio, ndio Bwana, nitasema ndio kwako Yesu, ndio, ndio, ndio Bwana. Haijalishi wanasema nini wengine, nitasema kwako tu ndio Bwana, ndio, ndio Bwana. Hata mazingira yaseme hapana, nitasema ndio kwako Yesu, ndio, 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 ndio. Haijalishi sauti gani inasema vipi, nitasema ndio kwako, ndio, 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 ndio Yesu, ndio, ndio Bwana, ndio Yesu. Nitasema ndio kwako, sauti yako Yesu, nitasema ndio, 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 ndio Bwana, ndio, ndio Yesu, nitasema ndio kwako, ndio Bwana, ndio Yesu, nitasema ndio Yesu, nitasema ndio kwako, ndio, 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 nitasema ndio, ndio, ndio kwako Yesu, ndio, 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 ndio. Unaweza kuadhimisha Mungu kwa maneno yako, amestahili sifa, heshima na utukufu Mungu wetu. Hatuna Mungu aliye mwaminifu kama ulivyo wewe Yesu. Riba ya karama ya leo si kama mayande. Riba ya terebo ya leo si kama mayande leo shaka. Lebo ya leo shaka na mayande leo si kama mayande leo sa. Riba mayande leo shaka na mayande leo si kama mayande leo. Ye kama mayande leo sa. Hakuna aliye kama wewe peke yako Yesu. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Unastahili sifa zetu. Hakuna kama wewe Bwana.
Ndio Bwana. Peke yako nasema ndio kwako Yesu. Ndio, ndio Bwana. Bwana ndio kwako Yesu. Nasema ndio kwako Bwana. Ndio, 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 ndio Bwana. Ndio Yesu, ndio Bwana.
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Jesus. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani Jesus. Imba tena Yesu. Imba tena Yesu. Imba tena Yesu. Imba tena Yesu. Yesu. Wewe ndiwe Mungu unayestahili utukufu wote, sifa na heshima. Ni nani aliye kama wewe, Yehova Mungu wetu? Tunainua mikono yetu ya sifa na shukurani na shangwe, tukiungana na wazee wa 24 na wale wenye uhai wanne, tukikushangilia e Mungu, tukikushangilia jioni ya leo kwa shangwe kubwa. Pokea sifa, pokea adhama, Mtakatifu Mungu mwema. Asante Mungu, asante, asante kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu sana, uliyetukusanya jioni ya leo, e Mungu wangu na Bwana wangu, sisi tulioko hapa na wale walioko mbali mikoani na wale walioko nchi za nje wanaotufuatilia katika ibada hii katika madhabahu yako Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunakualika e Mungu mtakatifu, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu tuhudumie alasiri hii katika jina la Yesu Kristo, na watu wako wakufurahie. Utukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwepo amani kwa wote wanaokutumainia, katika jina la Yesu Mwokozi. Na watu wa Mungu wakasema amen. Asante sana. Tuketi tafadhali katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha Mungu wote ambao Mungu amewapa neema ya kuwepo katika ibada hii tunapoendelea na semina yetu ya siku 4. Leo ni siku ya tatu.
Niwakaribishe sana wale wanaotufuatilia katika mtandao, karibuni sana tukaweze kuendelea na mafundisho yetu kama ambavyo Mungu ametujalia kuanza tangu siku ya kwanza na leo ni siku ya tatu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Mada kubwa katika semina yetu ni je, una taarifa sahihi? Je, una taarifa sahihi? Kwa nini taarifa? Ni kwa sababu taarifa ni ujumbe, ni ripoti, ni habari maalumu inayowasilishwa kwa njia ya mdomo au maandishi, inayotolewa na kusambazwa kwa ajili ya kuwafahamisha watu jambo fulani. Kwa ajili ya kuwafahamisha watu jambo fulani. Kwa hiyo ni habari maalum inayowasilishwa kwa njia ya mdomo au kwa njia ya maandishi, inayotolewa na kusambazwa kwa ajili ya kuwafahamisha watu jambo fulani. Laweza kuwa la kweli au si la kweli. Laweza kuwa la uzushi au ni halisi. Na umuhimu wa taarifa ni kwa sababu maamuzi yote yanayofanywa na wanadamu hujengwa juu ya msingi wa taarifa aliyopokea. Mwanadamu yoyote, maamuzi yote anayoyafanya yote yanajengwa juu ya msingi wa taarifa aliyoipokea. Na kila jambo hufanywa baada ya kupokea taarifa fulani. Kila jambo, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni nini, kila jambo linafanywa baada ya kupokea taarifa fulani, baada ya kupokea taarifa. Na matokeo ya taarifa aliyoipata mtu yataonekana wazi katika maamuzi atakayoyafanya. Matokeo: amani au chuki, kupoteza au kupata, faraka au mshikamano, dharau au heshima, kujenga au kubomoa, kuachana au kuambatana, kupendwa au kuchukiwa. Taarifa ni ya muhimu sana. Taarifa ndiyo unayoitumia kufanya maamuzi yoyote unayoyafanya. Ndiyo maana taarifa ni ya muhimu sana, na ndiyo maana ni muhimu sana kuhakikisha kwa nia njema kabisa katika jambo lolote unalokusudia kufanya kabla hujalifanya kwa usalama wako na kwa ajili ya maendeleo ya jambo unalotaka kulifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana uhakikishe una taarifa sahihi. Jambo lolote, habari yoyote utakayopokea, hakikisha ni sahihi kabla hujafanya lolote kwa jambo hilo au kwa taarifa hiyo. Taarifa, watu wengi wamekuwa hawafahamu kwamba taarifa ni silaha. Taarifa ni silaha, tena ni silaha kali, na adui amekuwa anaitumia taarifa kudhoofisha watu, kuvuruga watu, kuharibu watu na vitu vyao, kunyanyasa watu, kutia mtu katika kifungo, kuteka nyara watu kwa namna moja au nyingine, kwa urahisi sana, kubomoa watu na vitu. Ameitumia hiyo sana, kutoa uhai wa mtu au watu. Taarifa. Analeta taarifa kwa mtu, taarifa mbaya, ambapo anajua mtu huyu mkao wake alivyokaa, akiipokea hii taarifa hata kama sio ya kweli, ataipokea, itamshitua moyo na atakwenda chini kwisha. Baadaye ndio mnakuja kujua taarifa haikuwa sahihi. Yaani silaha adui ameitumia, na anapotaka kukushambulia anaweza akasababisha watu au mapepo yakakuletea taarifa kwa njia yoyote, anaweza. Ndiyo maana ni muhimu sana kuwa mwangalifu kwa taarifa unayoipokea.
Asifiwe Yesu. Katika mambo ya muhimu ya kuzingatia kuhusu taarifa ni lazima ujue chanzo cha taarifa. Usipojua chanzo utaharibikiwa. Kuna vyanzo vya aina tatu. Kuna nguvu za giza, ni chanzo. Nguvu za giza, mapepo yana uwezo wa kuzua jambo na kulieneza na watu wakaliamini, lakini aliyelizua mapepo, ikiwa ni pamoja na shetani mwenyewe. Ndiyo maana shetani anamwambia Yesu, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kumbe amegeuza, imeandikwa. Ni taarifa hii, imeandikwa, ujitupe chini, atakuagizia malaika zake watakulinda mguu wako usijikwae katika jiwe. Lile andiko amelikoti katika Zaburi, lakini ameligeuza kidogo, si sahihi. Kalichunguza, kumbe huyu anayemwagiza Yesu ajitupe. Ukijitupa umetii huyu anayekuagiza, na hiki ni chanzo sio sahihi. Kwa nini unafanya unayoyafanya? Kwa nini unasema unayoyasema? Kuna taarifa uliwahi kupokea na hukuzichunguza kama ni sahihi, hukuzichunguza chanzo chake ni nini? Kuna roho zidanganyazo. Chanzo cha pili ni wanadamu. Wanadamu kwa sababu zao zozote za binafsi wana uwezo wa kutunga hila, wana uwezo wa kuanzisha jambo kwa sababu zao, halafu wakaeneza hizo habari. Taarifa hizo ukazipokea na bila kujua chanzo, na wewe ukaziamini, na wewe ukasaidia kuzieneza. Unapoamua kuzieneza, umejiungamanisha kwenye huo mtandao. Siku Mungu anaanza kushughulikia waliohusika, umo. Taarifa. Kwa hiyo chanzo kingine wanadamu, na hicho sio chanzo sahihi. Chanzo kingine ambacho ndio sahihi ni Mungu. Taarifa zozote ambazo zinatoka kwa Mungu, ziwe njema au mbaya, ni sahihi, tena kwa nia njema kabisa, kwa nia njema. Ndio maana ni muhimu sana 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 kwa Mkristo kujua chanzo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo unachunguza chanzo. Lakini pili, unaangalia na kuchunguza nia ya mleta taarifa. Kuna mtu anaweza kakuletea taarifa, kumbe katumwa na hawa tuliotangulia kusema. Anakuletea ili watekeleze nia yao. Kwa hiyo lazima uchunguze nia ya mleta taarifa. Anatafuta nini? Anatafuta kujenga au kubomoa? Anatafuta kuchafua au kusafisha? Analeta nini? Anataka kuleta chuki au amani? Anatafuta kupotosha au kusahihisha? Anatahadharisha au anataka kutisha watu? Nia. Anataka kuimarisha au kudhoofisha? Nia. Anataka kuua au anataka kutia uzima? Nia. Anataka kudanganya au kusema ukweli? Nia. Kwa hiyo ni jambo la pili, angalizo, tahadhari, jambo la kuzingatia unapopata taarifa. Tatu, hii taarifa, je, Inaweza kubadilisha ukweli wa Mungu. Vyovyote ilivyo, ina uwezo wa kubadilisha ukweli wa Mungu. Haijalishi uko wapi. Asifiwe Yesu. Hakuna jambo, hakuna taarifa au mtu anayeweza kubadilisha ukweli wa taarifa ya Mungu popote duniani. Kwa taarifa sahihi ni ya Mungu.
Amen.
Haijalishi madaktari wamekuambia nini. Haijalishi.
Yes.
Haijalishi profesa wako amekwambia nini kwa kozi unayoifanya.
Amen.
Taarifa ya Mungu peke yake ndio ya kufanyia kazi. Hiyo ndio sahihi. Ndio maana tunauliza, wewe una taarifa sahihi? Maana kuna watu wameugua kwa taarifa ambazo sio sahihi. Na kuna watu wamedhoofu kwa taarifa ambazo sio sahihi. Kuna watu wamedanganywa wakapoteza mali, wakapoteza vitu kwa sababu ya taarifa sio sahihi. Kuna watu wameharibikiwa, ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya kufanyia kazi taarifa sio sahihi. Ndio maana tunauliza, una taarifa sahihi? Na taarifa sahihi zinatoka kwa Mungu tu. Wanaweza watu wakawa wengi wakashabikia jambo, lakini hawana usahihi. Hawana. Mwenye usahihi ni Mungu peke yake. Ay, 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 ay. Asifiwe Yesu. Kabisa. Watajaribu kupindisha ukweli wa Mungu, lakini mwisho wake watashindwa vibaya sana, tena kwa aibu. Kwa hiyo taarifa ndiyo inaleta imani. Taarifa katika jambo la kuaminishwa. Taarifa ndiyo inasababisha imani. Lakini Mtume Paulo wakati anaandikia Warumi, aliwaandikia sura ile ya 10 mstari wa 14, anasema basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Taarifa haijafika kwao. Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Taarifa haijawafikia. Na imani ya mtu inapojaribiwa ndiyo inaleta saburi. Imani ya mtu inapojaribiwa, maana imani huja kwa kusikia, kwa kupata taarifa. Zikiwa sahihi inakuaminisha kabisa. Na imani ya mtu inapojaribiwa ya kile ambacho amekiamini, inasababisha saburi inatokea. Ndio maana Yakobo katika sura ile ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anaandika, anasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Sasa kazi ya saburi katika maisha ya mwamini ni kuufanya moyo uwe madhubuti bila kuweza kuyumbishwa katika tumaini lake kwa Mungu. Unasikia hii? Kazi ya saburi katika maisha ya mwamini ni kuufanya moyo uwe madhubuti bila kuyumbishwa kwa kile anachokiamini kuhusu Mungu wake. Ni jambo moja kusema unaamini, ni jambo lingine unapokutana na kitu kinachotakiwa uthibitishe una. Asifiwe Yesu. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 4 anasema, na kazi ya saburi Ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Ni tumaini. Sasa mwenye moyo thabiti anapopata taarifa mbaya za kutisha maisha yake, za kutishia maisha yake, mwenye moyo thabiti kabisa huweka tumaini lake kwa Mungu tu.
Amen.
Mwenye moyo thabiti, mtu ambaye moyo wake umeimarishwa, tumaini lake liko kwa Mungu kabisa, akipata taarifa za kutishia maisha yake, yeye anakogeuka ni kwa Mungu. Mwingine akipata taarifa za kutishia maisha yake, ndipo sasa anapigia simu na aliyowasahau. Sijui kama mmepata taarifa. Naomba muungane na mimi kwa maombi. Ona mwenyewe, utajua ujasiri wa mtu kwa changamoto anazokutana nazo na msimamo anaokuwa nao katika hizo changamoto.
Amen.
Na huwezi kuwa na moyo thabiti kama huna taarifa sahihi kutoka kwa yule unayemtegemea. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Ni jambo moja. Nimekuwa naangalia katika maandiko, kuna watu wengi sana ambao wamethibitisha tumaini lao kwa Mungu pasina kujali maisha yanachukuliwa au yanabaki, baada ya kuwa wana taarifa sahihi kutoka kwa Mungu.
Amen.
Unajua ni jambo moja Mungu anaposema usiogope, niko pamoja na wewe, lakini ni jambo lingine anapokuambia jitupe chini na huoni, kwamba usiogope, anguka chali chali, nitakudaka tu. Utatumia muda mwingi sana kutafuta hiyo sauti inatoka wapi, na utauliza sana, kwa sababu tunazoea vitu vya kuonekana na kushikika, ndipo tunajenga imani yetu kwenye vitu vya kuonekana na kushikika. Kwa hiyo hata Yesu alipotokea katikati yao, Tomaso akasema, kwa hiyo ndio umefufuka sasa kabisa. Na anauliza wale waliokuwepo kabla, ndio yeye muulize, ila tulimzika, ndio huyu makovu, kama ndio huyo makovu, asema haya hapa. Nimeamini. Akaambiwa pale pale, umeamini kwa sababu umeona. Baraka huna. Wanabarikiwa wale
Yeah.
wale wanaoamini pasina kufanya kuona.
Kuona. Amen.
Sasa nikaenda nikakuta, unajua adui anaweza kutunga taarifa mbaya kinyume chako kwa kutumia watu walio karibu yako sana au watu wanaokufahamu lakini hawako karibu yako sana, ila wako katika mzingo wako wa shughuli zako za kila siku, ambao wanafahamu vizuri mambo yako, ila hawafurahishwi na wanaumia sana mioyoni mwao kwa sababu ya mafanikio na maendeleo yako.
Mm.
Kwa hiyo wanatengeneza taarifa. Ndio hizo tunazozungumza, wanatengeneza taarifa. Wanajua utendaji kazi wako mzuri, ujuzi mkubwa wa kazi yako, wanajua bidii yako katika utendaji kazi na kukubalika kwako mbele za Mungu na watu, wanajua.
Amen.
Halafu wanatengeneza jaribishio, wanakutupia.
Mm.
Ni taarifa unaletewa, unazipokea tu.
Wanajua kabisa. Alafu wanaweza wakaungana na wanaamua kufanya kila wawezalo ili kukuondoa au kukuangamiza kwa njia yoyote na kwa gharama yoyote. Maana hawatanii. Kama wewe una gari ya biashara na wanaona unawawekea kiwingu, ni ama zako ama zao, ni ama uungane nao na wewe wakugawie, wakupeleke kwa fundi ili na yeye akupatie kile nani ambacho wanaweka manyoya ndani na kucha za watu, na wewe uweke huko kwenye nani kule kwenye nani iwe nani ili kiwepo, na wewe uwe kama wao, au ung'ang'anie Yesu wako halafu wakukomeshe.
Yes. Hallelujah.
Kama ni ofisini hivyo hivyo, kama ni kwenye biashara ni hivyo hivyo. We nani? Watu wote wanakuwa wanakuja kwako. We nani? Wote tunaamka asubuhi bwana, wote tuna watoto, tuna familia. We nani? Watu wanakuja kwako tu. We nani? Tutaona. Wanaungana, wanaamua kufanya kila wawezalo ili kukuondoa au kukuangamiza kwa njia yoyote na kwa gharama yoyote, au kukuharibia. Na watu wengine kwa sababu hawakujua, hii ni vita ya kiroho na ni lazima uwe na taarifa sahihi. Usifanyie kazi taarifa sio sahihi kwenye vita ya kiroho, utaumia. Utaumia. Watatafuta sababu ya kukudhuru mpaka waipate na kusambaza taarifa mbaya ya mema unayoyafanya. Wana uwezo. Au wanaweza kuipata sababu katika uhusiano wako mzuri na Mungu wako ili wakuchonganishe na Mungu wako. Wanaweza wakakuwekea mtego ambao utakulazimisha ukosee au umkane kabisa Mungu, au usipomkana Mungu wako upoteze maisha au kupoteza kazi ulionayo au shughuli ambayo inakufanya uonekane wa maana na kuchomekea hapo. Ni wataalamu kwa sababu wanapata utaalamu huo kutoka kwa nguvu za giza. Sijui kama naongea na watu wa Mungu jioni ya leo. Naamini wale mnaotufuatilia kwa mtandao mnatufuata vizuri sana kule mliko. Mfano mzuri sana ni wa mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli ni ajabu mno. Amekumbana na mambo mengi, ni ajabu sana, ni ajabu sana, sana kabisa. Sana kabisa. Katika sura ile ya 6, yeye kwanza alichukuliwa mateka kutoka Israeli wakati Yerusalemu ilipopigwa, akatwaliwa mateka na vijana wengine wakachukuliwa mateka kabisa. Nebukadnezar alimpiga yeye na wenzake. Alipelekwa mateka uhamishoni Babeli alipokuwa bado kijana kabisa, bado kijana, bado kijana kabisa, wakati wa mfalme Nebukadnezar alipoushambulia mji wa Yerusalemu na kuuteka miaka ile ya 605 kabla Kristo hajazaliwa. Piga. Yeye sasa na wenzake watatu walionekana wenye ujuzi, akili na maarifa, waliingizwa katika mafunzo maalum ili waandaliwe kuwa maafisa na kutumika katika ikulu ya mfalme Nebukadnezar. Katika sura ile ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anasema, mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli Wa uzao wa kifalme katika wale mateka na wa uzao wa kiungwana. Wapo waliokuwa wanatoka kwenye familia za kifalme, familia za watawala, na wengine wakachukuliwa kutoka familia za waungwana, wananchi wa kawaida. Vijana wasio na mawazo, sikiliza hii kitu, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, Yesu Kristo, wenye kufahamu elimu kabisa, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Baadaye miaka ilipopita, Wamedi na Waajemi wakapiga Babeli. Walipopiga Babeli, akatawala mfalme Dario. Huyu ni Mmedi, alishika utawala mpya wa Babeli baada ya majeshi ya Wamedi na Waajemi kupiga na kuutwaa miaka ile ya 539 kabla ya Kristo. Ilikuwa ajabu sana. Sasa mfalme Dario aliamua kuweka viongozi watawala 120, yaani mawaziri na maliwali. Nikisema maliwali ni wale mahakimu, watu walioshughulika na shughuli na kazi za kufanya uamuzi katika mahali tofauti tofauti, waliitwa maliwali. Kisha akaamua tena kuweka wakuu watatu juu ya hao mawaziri na maliwali, au 120, akaamua aweke watatu juu yao kabisa, ili mfalme asipate hasara, na Danieli akawa miongoni mwao. Kumbuka ni tangu wakati wa mfalme Nebukadreza, yeye anatumika ikulu mpaka mfalme Dario anakuja kuwa mfalme. Danieli ana miaka kadhaa kule kwa Nebukadreza. Acha kabisa, alipitia mitihani sio ya polepole. Kuna wakati yeye na wenzake waliamua kusujudia sanamu ya mfalme, inapigwa mbiu, nchi nzima wanainama, wao tu wakasalia, wao peke yao. Mfalme akakasirika, moshi ukatoka puani kwake, akawaambia ongeza kuni. Hovyo kabisa, ongeza. Sasa cha kushangaza, wale miraba minne waliopangwa kuwatupia mle, wale wenyewe na kamba zao walizofungwa. Unajua, unapo kuja kushtuka hivi, wako wanne, alafu miraba minne wenyewe walishalambwa na moto, imeisha. Wale walioko mbali wanatazama sema, hii haijawahi kutokea nini? Sema cheki kule ndani, cheki kule ndani, na cheki kule ndani, sinaona kama wako wanne hivi wanatembea mle ndani. Ikabidi mfalme naye ambia, sio unaona, sema tutupo ngapi?
Sasa mtihani mwingine wakati wa Dario. Mfalme Dario akaamua kupanga wakubwa, tangu wale wa chini kabisa, madiwani mpaka mawaziri 120. Halafu akaamua kupanga watatu juu ambao watawasimamia hawa wengine, na Mheshimiwa Danieli akawa miongoni mwao. Sasa wakati huo msimamo wa imani yake na uaminifu wake. Sikiliza hayo maneno. Msimamo wa imani yake na uaminifu wake.
Amina.
Hakumpenda tu kwa sababu ni mkubwa. Msimamo wa imani yake na uaminifu wake. Alipata sifa nyingi kuliko hao wakuu wenzake watatu, mawaziri na maliwali, kwa tatu na mpaka watano. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Unasikia? Ni sababu wala kosa.
Mm.
Wanaweza wakakosa kosa, lakini wakapata sababu.
Ndio.
Kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Amen.
Wanakuja mpaka wanaingilia uhusiano wako na nani? Na Mungu.
Kabisa.
Shetani hatafuti kukutia tu hasara ya biashara, kukuharibia tu kazi yako. Anatafutaga kwa gharama yoyote kukuharibia wewe na Mungu. Hivyo vitu ni mahali anapopitia tu ili akupate. Na kama ukiweka moyo wako juu ya vitu, anakupiga kwa urahisi. Yesu Kristo. Sasa habari zikavuja, maafisa wenzake wakapata taarifa, wakajisikia vibaya sana sana kwamba anataka kumpandisha yeye, tutakuwa chini yake. Jamani, hapana, hii haiwezekani, hii haikubaliki, haikubaliki kabisa, haikubaliki. Wakaamua kumwekea mtego utakaomlazimisha ama amwasi Mungu wake Poteze maisha na kazi. Ndio maana katika dunia hii unatakiwa masaa 24 siku 7 kwa wiki uwe na taarifa sahihi. Wanaokuwinda ni wengi, lakini walio upande wako ni wengi zaidi. Asifiwe Yesu. Sikia Mashitaka sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 9, Danieli. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi mfalme, Mfalme Dario, uishi milele. Unasikia hizo salamu za hila? Za mfalme ukimwambia uishi milele, wewe ni udumu. Wewe ndio unatakiwa kukaa kwenye hicho kiti na asikuondoe mtu. Udumu, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamili na madiwani na maliwali walifanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30 ila kwako mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika, isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Na ujue hakuna mfalme yeyote popote duniani asiyependa kusifiwa. Hayupo. Lakini hii sasa ilikuwa zaidi ya kusifiwa. Haikuwa tu kusifiwa, bali ilikuwa ni kuabudiwa kama Mungu. Kwa kuwa mfalme huyo alikuwa ni mwabudu miungu, akakubali kwa urahisi sana kupokea ibada. Walitengeneza vizuri. Sikia, tangu wale wa mtaa mpaka wale wa kitaifa wakafanya kikao pamoja kuondoa mtu huyu mmoja. Ndivyo system za uovu zinavyofanya kazi, na ndio utajua thamani ya mwamini mmoja alipo. Mtu mwenye taarifa sahihi kutoka kwa Mungu, mtu mwenye msimamo kwa sababu ya taarifa sahihi alizonazo kutoka kwa Mungu, mahali alipo anakata network nyingi sana za waovu. Kwa hiyo watapiga simu tangu chini, wewe sasa tutilia kiwingu. Sasa unaona hamuoni? Sasa na amekwamisha. Sasa unajua inakuwaje? Sasa tupige bwana. Tumuondoe. Sasa anakuwaje bwana? Mbona mchangamki? Na soma tu bure na anawashinda. Tu mmoja. Ondoeni. Sasa takataka hii. Wakapanga, wakakusanyana, wakahamasishana, wakakutana kikao mbele ya mfalme. Kwa hiyo tunaona tumetoka nchi nzima. Kwanza tumekuja kukusalimia na kukupa hai. Alafu tena tumeona ili kusementi heshima yako kwa hii kwa jinsi umetuletea maendeleo. Tunataka sasa iwe inafanyika ibada siku 30, watu wanakuabudu tu wewe. Hatuna kama wewe. Hatujawahi kupata kama wewe. Alafu uitie muhuri hiyo. Na mtu yeyote asifanye ibada kwa Mungu mwingine awaye yote. Tunakusali wewe tu. Tuko wote hapa kama unavyotuona. Wanauliza kutoka wilaya moja moja, nani wapo? Sasa tupo. Na nani wapo? Sasa tupo. Wale nani wapo? Sasa tupo. Wakuu wa mikoa mpo? Sasa tupo. Mawaziri kila wizara sasa tupo. Tupo na manaibu wapo. Kumbe watawala wote mko hapa. Sasa tupo mzee. Tumewakilisha watu wetu kule tunakotoka. Na kule watu wanatamani, wanasubiri tu njia hii ili waanze kukusali. Iko wapi hii hapa? Na imetengenezwa na wanasheria wanaojua sheria vizuri. Unajua muovu akipata elimu Anakuwa muovu mtaalamu. Sasa mtaalamu muovu ni hatari. Akagonga pi. Sheria ikapitishwa kabisa itumike katika ufalme wote, lakini aliyekuwa anatafutwa mmoja. Usishangae kunaweza kuzuka utaratibu pale ulipo kwenye shughuli zako, anayetafutwa wewe. Usishangae. Tatizo, ana taarifa sahihi kuhusu Mungu anayemwabudu Yesu Kristo. Ana taarifa sahihi kuhusu Mungu anayemwabudu. Cha kushangaza sasa, hata Danieli aliposikia, alipojua hila zao na uovu waliokuwa wakiufanya dhidi yake, na hata aliposikia, yani taarifa zilipomfikia kuwa sheria imepitishwa kabisa na muhuri wa mfalme umewekwa, na hata alipogundua wako sasa wanamfuatilia, hakupoteza muda kushughulika nao, aliendelea kushughulika na Mungu wake. Yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi. Akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa, sio yamefungwa, yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, yani wazi, muone. Muone. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao, yani wazushi sasa, wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Sijui kama kulikuwa na makamera wakati huo. Si ndio hii? Asante. Waandishi wenye makamera makubwa na madogo, sasa njoni, chukueni tupelekee mzee. Kwa siku kadhaa wanakuwa wanachukua kwamba si unaona sasa tulishakataza wa asisali kwa Mungu wake, amsali huyu. Tuliwaambia kwamba kumnasa huyu ni hapo kwenye uhusiano wake tu na Mungu ndipo unapompatia. Na kuna watu wanapoteza kabisa mwelekeo, kuliko kazi ipotee. Afadhali huko kwa Mungu aachie kwanza, akiwa anafikiri kwamba uhai wake uko katika vitu. Usigombane na wazushi, watunga mabaya kinyume chako, wanaojaribu kukuchafua kwa nia mbaya, wanaotafuta kukuharibia mambo yako. Mwelekezee dua zako Mungu peke yake. Anajua namna ya kuwanasa vizuri vizuri. Kuna wakati huyu Mungu ni wa ajabu. Kuna wakati anawaacha ili wajikusanye, isimsumbue kuwakusanya. Wanajikusanya, iwe rahisi kuwapiga. Sikia Zaburi ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 7 anavyosema: mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila usimkasirikie. Ukae kimya. Katika Zaburi ya 31 mstari wa 13, 14 na 15 anasema, Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila waondoe uhai wangu, lakini mimi nakutumaini wewe. Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu wanaonifuatia. Asifiwe Yesu. Hiyo tu ndio ilikuwa sala yake. Ageuka, haangalie hawa na wanayoyafanya. Ukikaa unawashangaa wanaokutafuta roho yako, nakwambia hivi, hutastahimili. Walipokuwa wamemaliza sasa, wameleta taarifa baada ya kukusanya kwamba tayari tumekwisha kumpata, shughuli imekaa sawa. Wakapigana masimu kwamba hoya, tuko vizuri, ndio tunamwendea mzee kumwambia ili tushughulikie takataka itoke. Wakaenda wakampatia taarifa vizuri sana kwamba na ushahidi. Nani leteni wale wana kamera, wewe nani mletea mzee. Kaleta ushahidi na magazeti na nini, naonesha ni yeye, ni yeye tena, ni yeye kabisa, ni yeye. Na hii tumechukua kwa wiki nzima taarifa, tumefanya research. Unajua waovu, acha kabisa, tumefanya utafiti ya wiki nzima na nani hii. Kwa hiyo ni kutekeleza sheria. Mfalme alimpenda sana Danieli sana, akajaribu kumtetea ili amuokoe na adhabu ile kali, akashindwa kabisa. Ndiyo maana kumtegemea mwanadamu ni laana. Akashindwa kabisa, yani ukisikia kabisa ni kabisa. Unasikia ile sura ya 6 mstari wa 14 na 15 anasema, basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ilikuwa ni siku nzima. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. La sivyo, wewe na Danieli, wewe uteremke, tuweke mfalme ili muende na Danieli wako. Na hakuna mfalme anayeweza kukubali kuteremka kwenye kiti kwa sababu ya mtu. Haiwezekani. Mkuu wako wa kazi atakutetea, vinaposhindikana anakuacha upitiwe. Unajua wabaya wako wanaweza wakamshinikiza mkuu wako ili akuondoe mahali pako, hata akashindwa. Akishindwa namna ya kukutetea, usihofu, usihofu, kwa maana mtetezi wetu yuko hai. Kwa maana mtetezi wetu yuko hai. Mtetezi wetu Mungu mkuu akisimama, adui wanatawanyika kila mmoja kwa njia yake. Sasa huyu Dario mimi ananishangaza. Alijua msimamo, na ndio maana alimtetea sana. Alijua msimamo wa Danieli, alijua uhusiano wake na Mungu wake, alijua. Wakati Danieli ndiye anapitishwa sasa pale mbele ya mfalme, ni kama kuaga mwili. Ayaya. Hii ndio last respect, ni kama kuaga mwili, ili sasa watumbukize kule. Na wale simba wameachwa siku tatu vizuri, wana njaa sio ya polepole. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, ndiye anamwaga hapo, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Hayo makofi hayatoshi kabisa. Yeye atakuponya. Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Kwa sababu ya kusimamia taarifa sahihi, na watu wanajua huyu anajua anachokiamini. Asubuhi huyu mzee hakulala huyu. Wakamtupa mle ndani, wakaweka na jiwe. Huwa likiwekwa jiwe lazima aweke sahihi, na hawa wakubwa wote waje waweke sahihi kwamba tumeweka jiwe, sisi wote tumehusika kwenye kumtumbukiza, na sahihi zetu ni hizi. Alipoingia mle ndani, kumbe ameenda na malaika. Malaika ndiye anamwambia, nani sogeeni huko, sogeeni huko. Haya. Shida yetu sisi, mioyo inachomoka kwa sababu huwa hujui Mungu huwa yuko pamoja na sisi. Taarifa mbaya unazoletewa unazichukua personally, zitakuvunja. Malaika anamwambia sogeni huko. Sogeni huko. Baba Yesu, unamwona mtu mwenyewe hana hatia, ni kweli. Sogea. Sogea. Haleluya! Wakasogea mpaka asubuhi. Ndipo mfalme, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda haraka kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni, maana anajua alishaisha huyu. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Amejuaje kama ni Mungu aliye hai? Unajua ukiishi na mtu mwenye taarifa sahihi hatikiswi.
Hallelujah. Amen.
Je, Mungu wako unayemtumikia daima haweza kukuponya na simba hao? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Ndio salamu za wakubwa hizo. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amefumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Taarifa sahihi. Unajua kama wewe ni mwaminifu kwa Mungu wako, watu wanajua. Huhitaji kupiga kelele, ananionea. Wanajua. Wanajua. Ukipatwa na tatizo, wanajua Mungu wako atakusaidia, wanajua. Ndio maana Mithali ya 11 mstari wa 6 anasema, haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe. Sasa alichokifanya Mungu wa Yesu Kristo, mfalme akamwambia, kaa hapa hapa, mpelekeni hapo pembeni apumzike, niitieni wale wote waliohusika kwenye kikao na wale wote waliokuja kushadadia wote, alafu waje na wake zao na watoto. Unajua Mungu anapotaka kuondoa fitina anang'oa na mizizi yake, kusibaki na masalia. Fanyeni haraka. Kwa hiyo watu wanaambiwa mzee anawaita tena, mwende na wake zenu na watoto wenu. Ni nini tafrija nyingine tena? Na sijui.
Twendeni, anawaita. Twende na wake zetu na watoto. Familia nzima. Safi. Wakafikiri ni safi. Ndio wanakuwa wanauliza, yuko Ikulu? Ama yuko kule makaburini. Ha? Yuko kule makaburini. Pale pale ulipomtendea uovu mwenzako, Mungu anakuleta pale pale. Wakaletwa, mmeenea, ndio. Nani umekuja na watoto wako na familia? Ndio. Wako wapi? Sawa sawa. Na nani? Maana nawajua wale ambao hawanyoshagi maneno. Na wewe umeleta? Ndio. Wako wapi? Hawa hapa. Sawa. Wewe wako wanakuja. Wale pale. Fanyeni haraka kumaliza hii fitina hapa. Wakafika. Mmeenea. Hebu niwaulizeni, aliyeanzisha hii fitina ni nani? Kila mtu alikuwa na nao. Kila mtu hahusiki. Anasema, kwanza mimi nilipokuja nilikuwa nimetoka safari za kikazi. Sikujua kabisa kinachoendelea. Mfalme uishi. Na wanasahau walikuwa wanamwambia tuko wote maliwali, wote kutoka kila mahali, wote tuko hapa. Wanasahau. Wanafikiri ni mjinga. Wakakusanywa wote na familia zao. Sikia, mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Kabla. Na yani ni maana wana siku kadhaa hata mfupa hauanguki. Kisasi cha Mungu, ukigusa mboni ya jicho lake, ukigusa watu wake. Hizi ndio taarifa sahihi hizo.
Yeah.
Ni hatari.
Amina.
Nikupatia angalizo jioni ya leo. Ninyi mnaotufuata kwa mtandao, shika mambo haya kwa msingi sana. La kwanza, usijaribu kupambana na wanadamu wanaoeneza taarifa mbaya kwa nia mbaya kinyume chako. Mwachie Mungu.
Amen.
Mwachie Mungu. La pili, usijaribu kulipiza kisasi, mwachie Mungu ajuaye kulipa kwa haki.
Mm.
Yeye alikwisha kusema, kisasi ni changu mimi na kulipa wakati itakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Ni yeye amesema.
Amen.
Taarifa sahihi. Tatu, usijaribu kushirikiana na wanaotunga na kueneza taarifa mbaya za hila kinyume cha mtu awa yeyote. Utajiletea hukumu juu yako na familia yako.
Amen.
Uwe mwangalifu.
Mm.
Taarifa. Ninyi wenye simu zenu, taarifa. Usishiriki kueneza taarifa za mambo ambayo huyajui.
Kweli kabisa.
Adhabu ikija inawakumba wote. Tusimame.
Amen.
Ninaamini mmekuwa mnatufuatilia sana vizuri, ninyi mnaotufuatilia kwa mtandao kutoka mikoa yote na wale kutoka nchi jirani za Afrika na wale wanaotoka Australia na Amerika na Uingereza, wale wote wanaotufuatilia kutoka Amerika ya Kusini na Kaskazini, ndugu mnaotufuatilia kutoka Canada, Mungu awabariki sana. Muwe waangalifu kuhusu taarifa.
Amen.
Jesus. Nani kama wewe?
Na kweli Yesu Mwokozi, Mwokozi, imba tena Yesu, Yesu, imba tena Yesu. Weka mkono mmoja kifuani, mmoja nyosha juu, useme maneno haya pamoja nami na ninyi mnaotufuatilia kwa mtandao kutoka mikoa yote ya nchi yetu na nchi jirani na wale walioko nchi za ng'ambo, sema maneno haya pamoja na mimi. Bwana Yesu, hakika wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako, asante kwa tahadhari yako. Umenijulisha yanipasayo. Ee Mungu, sikujua hatari na madhara yanayoweza kusababishwa na taarifa zisizo sahihi. Naomba rehema, naomba msamaha. Damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inioshe, damu ya Yesu inifungue. Natumia damu ya Yesu, ninafuta taarifa zote nilizohusika na nilizoshiriki, nazifuta jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Ninafuta na matokeo yake, ninafuta na madhara yake. Ee Yesu, unisaidie. Taarifa zako nitazifanyia kazi. Tulia. Mtakatifu Mungu wa uzima, wewe uketie kiti cha rehema, wewe uliye Mungu wa pekee, pokea maombi ya watu wako hawa kwa damu ya Yesu Kristo, walioko hapa na wale wanaotufuatilia kwa mtandao kokote waliko, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Bwana wangu, ukawarehemu Mungu, ukawafungue katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikafute taarifa zote zisizofaa. Damu ya Yesu ifute na kuwafungua katika jina la Yesu madhara yoyote ambayo yangewapata kwa namna yoyote ile, kwa hila za adui, kwa sababu ya kushiriki kwa njia moja au nyingine, taarifa zisizo sahihi, zisizofaa ambazo zimeleta madhara, katika jina la Yesu waokoe watu wako, wasalimishe watu wako, waponye watu wako, wafungue watu wako. Ee Mungu wa rehema, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, watakase, watakase Mungu, watakase Yehova, kwa jina la Yesu. Kayaranda saya mamoko roriata ya baibelauta lisa ya makotorobosika lora mozori ankata rabawozo parabasoko rorikata rabasika losorobosika, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amani yako ikawe pamoja na wao, ukawape utulivu wakati wowote changamoto zinapowapata, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa Danieli, Mungu wa Yusufu, wewe Mungu uliye hai, ukawapigania watu wako hawa katika changamoto zozote za maisha yao. Utukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani uwepo amani kwa watu wako wote wanaokuamini na kukutumikia, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na watu wa Mungu wakasema amen, amen, amen. Tumshangilie Yesu wetu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mwokozi Mungu wetu. Amen, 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 amen. Tafadhali tuketi.
Kuwa na tutamtolea Bwana matoleo, sadaka. Wale mnaotufuatilia katika mtandao, ikiwa unasikia Mungu anakusemesha na unasikia kwamba ungeweza kutoa sadaka yako na ujiungamanishe na madhabahu yake, utaona namba zikitokea katika chombo cha kutolea sadaka. Namba hizo unaweza kutumia kutuma pesa yako na itakuwa imefika mahali sahihi na itakuwa salama. Na wale mnaotufuatilia katika mtandao, utapata namba zetu kwa ajili ya kutuma mawasiliano, mawazo yenu, maoni na mahitaji mbalimbali ambayo mnayo kwa ajili ya kuombewa, na Mungu wa madhabahu hii atawahudumia kule mliko kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na watu wa Mungu wakasema amen.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye uweza, jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Uhimidiwe Bwana Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe peke yake uliye Bwana, umeketi juu ya sifa zote, unatawala na kumiliki, e Mungu Mwokozi na Bwana. Tunakutukuza katika madhabahu yako jioni hii. Wewe ndiwe mwaminifu. Tunakiri mamlaka yako na uwezo wako, e Bwana, katika maisha yetu. Tunatambua kama si wewe maisha yetu yangekuwa wapi. Umestahili heshima, e Bwana. Umestahili adhama, Mungu wetu. Umestahili shukrani, Bwana mtakatifu, Mungu wa Israeli. Watoto wako wa kike na wa kiume tumekutolea sadaka hizi, e Bwana, katika madhabahu yako. Na mimi ninaomba kwa neema yako uzipokee. Mahali zilipopungua ukarehemu na kusamehe, e Bwana. Na katika neema ya damu ya Yesu zikajazilizwe. Na kwa sababu hiyo, e Bwana, wabarikie watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako wa baraka, e Bwana, ukawe juu ya watu hawa, ukawe juu ya watu wako hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wale ambao watatuma sadaka zao, e Bwana, kwa namba ambayo, e Mungu uliye hai, iko madhabahuni pako na wataitumia, tunawatakia neema na baraka kutoka kwako.
Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume na roho zote za mharibifu juu ya maisha ya watu wako hawa, roho za hasara, roho za mauti kwenye uchumi wao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila milango iliyofungwa kwenye maisha yao ninaifungua kwa damu ya Yesu, ninaifungua kwa jina la Yesu, ninaifungua kwa damu ya Yesu, ninaifungua kwa jina la Yesu. Mkono wako baraka uwe juu yao, e Bwana. Vita wanazokutana nazo, usimame kuwapigania watoto wako hawa, e Bwana, kama ulivyomsaidia Danieli na watu wako hawa, e Bwana, uwapiganie. Usimame kama Bwana wa vita, wewe ujuaye kupigana na kushinda, watetee watu wako hawa, e Bwana. Mkono wako ulio hodari usimame pamoja na wao kumpiga yule adui mbele yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakata kamba za mauti mbele yao, kamba za uharibifu, kamba za hasara, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utukufu na wewe Mungu mkuu na Mwokozi mwema, Yehova Mungu wetu utawalaye, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utabaki kuwa Mungu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mmoja aseme amen kwa Bwana Yesu. Niombe mkae watu wa Mungu. Tunatambua uwepo wa wageni ambao mmeshiriki ibada hii pamoja na sisi. Wewe pale mlipo msimame ili muweze kutusalimia. Wageni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Tumaini Nyagama, natokea Kigoma na kwa sasa niko Bagamoyo kwa ajili ya kozi ya diploma ya uongozi. Niko safarini kuelekea Kigoma baada ya kufunga chuo. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Obedi Omari, ni mtumishi huko Kigoma. Nimefurahi kuwepo hapa. Tumekuwa tukifuatia ibada hii kama alivyosema mchungaji, na tumeziona baraka. Tumekuwa na mchana wa pilika nyingi, lakini mwenyeji wetu akasema hata kama zitabaki sekunde 30, twende tu kwenye ibada. Nashukuru sana kufika. Mungu awabariki sana watu wa hapa. Pastor David namfahamu kwa muda mrefu. Nilikuwa na kitafakari hapa mahala fulani mwaka 84 alikuwa akifundisha. Kwa hiyo na mwalimu mzuri. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyeji kwa sababu mgeni ni mtu anayetoka nchi nyingine. Haleluya. Kwa jina naitwa Frank Jerome, nawapenda sana. Nimepita nikawapokea ndugu zangu, nikasema basi kwa dakika chache tu tupite kwa mtumishi tupate neno. Mbarikiwe sana.
Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwaona. Namshukuru Mungu aliyenifikisha mahali hapa.
Amen.
Nimepatafuta, lakini nashukuru Mungu kwa kupitia mtumishi pale nimeweza kufika. Mungu awabariki. Naitwa Faraja Mwandemba.
Sasa tufanye hivi, na hesabu mpaka tatu, halafu tunapiga yale makofi yetu matatu kuwakaribisha wageni na kumtukuza Mungu. 1, 2, 3. Wageni wetu karibuni sana sana kabisa. Kabla hatujamaliza ibada yetu, na maneno machache ya kusema. Jambo la kwanza ni kuwapongeza ninyi ambao Mungu amewapatia neema ya kufika tena siku ya leo kwenye ibada. Tangu siku ya Jumatano tulianza semina yetu, tunaenda mpaka kesho. Sawa. Ninyi ambao Mungu amewapatia neema tangu Jumatano, jana mmefika na leo mmefika. Ninaamini kabisa Wakaribishe watu wa Mungu siku ya kesho saa 10 hadi saa 1 jioni. Jumapili ibada yetu ni saa 3 kamili hadi saa 5:30. Saa 3 asubuhi hadi saa 5:30 asubuhi. Wakaribishe watu wa Mungu. Wengine wamekuwa wanachelewa kwa sababu wamezoea sehemu zingine ni saa 3:30, wengine mpaka saa 4. Sisi ni saa 3 kamili tunaanza ibada. Tunaenda mpaka saa 5:30. Na tunaona Mungu anatuhudumia, anatubariki, anatuongeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia katika ibada hiyo ya Jumapili tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana. Endeleeni kuomba Mungu, lakini pia kujiandaa kabisa. Baada ya kusema hayo, naomba watu wa Mungu wasimame, tutakie baraka za Bwana. Na tunapomaliza kuna chai pale na kitafunwa. Pita pale tunapata hicho kikombe cha chai, lakini pia na kitafunwa, tunakula chakula cha kiroho, lakini pia tunakula na chakula cha kimwili nyumbani mwa Bwana. Si inapendeza watu wa Mungu? Amen. Takatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema yako ya pekee sana. Umetukubali e Bwana tangu siku ya Jumatano kuanza semina, na tangu siku hiyo e Bwana ulituhudumia, na jana ukawa pamoja nasi, na leo tena tunasikia kukutukuza katika madhabahu yako e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa pendo lako ni kuu, uaminifu wako ni mkuu. Wewe unaituhakikishia kwamba kwako ndiko kunakotoka taarifa zilizo sahihi. Ni hakika e Bwana, wewe ukisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Wewe ukibariki, hakuna awezaye kulaani. Wewe ukiinua, hakuna awezaye kushusha. Wewe ukikuza, hakuna awezaye e Bwana kuporomosha. Ni nani aliye kama wewe, Simba wa kabila la Yuda, usimamaye na kutetea watu wako kila siku katika maisha ya wakutumainia? Sifa zote na heshima na adhama na enzi na shukrani tunakupa wewe e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa neema hii Bwana uliotupa kukusanyika pamoja na kukufanyia ibada. Asante kwa ajili ya ndugu zetu ambao e Bwana wametufuatilia kutoka mikoa mbalimbali na nchi jirani e Bwana, naam, katika jina la Yesu na kwenye mataifa ya wenzetu, kwa jina la Yesu tunakutukuza. Sifa zina wewe na heshima na adhama na enzi na shukrani. Watu hawa sasa wanarejea majumbani mwao. Ninawabarikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukupa amani. Utukufu na wewe Mungu mkuu na Mwokozi mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.